Wa Singida. Kwanza kabisa kampeni zote zimeendeshwa vizuri kistaarabu, na sasa tunaelekea hatua ya mwisho kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Rai yangu mimi, naomba vijana wa mkoa wa Singida sana sana, hususan vijana wote ambao wamoja vijana na wasio wamoja vijana. Tumeingia kwenye kampeni, lakini wameona kila vyama vimejipambanua na sera na kila kitu, lakini Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kimeingia kujipambanua kwa kutumia ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Kimejipambanua vizuri na ilani imejieleza vizuri, na ilani ya kwetu sasa kila tunapokwenda kwenye uchaguzi ilani inazidi kuongezeka na kuboreshwa zaidi kutokana na utekelezaji tunaofanya. Mambo mengi yamefanyika, watu wameona na tumeongea, tumejipambanua tofauti na vyama vingine.
Mm.
Sasa mimi ninachowaomba, uchaguzi, kwenda kupiga kura sio sehemu ya kwenda kubahatisha au kwenda kujaribu kitu fulani.
Mm.
Uchaguzi na upigaji wa kura ni maisha ya Mtanzania. Unapokwenda kupiga kura ukiwa bado hujafanya maamuzi mazuri na bado hujachambua na kujua sera za vyama, unakwenda kufanya ushabiki wa maisha yako na familia yako. Lazima ujue Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mazuri sana sana sana, hakuna asiyeona. Kwa hiyo ushabiki ukae pembeni, lakini ujue kama unataka kuiweka nchi yako na kuona kwamba nchi yangu imefanya nini, lazima tuingie upambanue katika kuangalia zile sera. Kwa hiyo ninachoomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi waende kupiga kura, wakipigie Chama cha Mapinduzi, na si wanachama tu, na watu wengine, kwa sababu sera hii inayokwenda kufanywa na maendeleo yanaenda kufanywa sio ya Chama cha Mapinduzi tu, ni ya wananchi wote, wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo ni rai sasa ya kwao, maamuzi yao kuona kwamba serikali imefanya nini na serikali imefanya nini kupitia Chama cha Mapinduzi, vitu gani vimefanyika, vitu gani vimeboreshwa, nini tunakwenda.
Mm.
Hayo ni maamuzi ya mwananchi mwenyewe. Na kama umeenda umesoma, umepitia sera zote, umechukua chama hiki fulani, umeangalia sera zao, sasa unakaa kubainisha kipi chama kimefanya vizuri, na na uhakika yoyote anaelewa na anaipenda nchi yake lazima ataenda kupigia Chama cha Mapinduzi kura kabisa.
Mm.
Hilo wala hakuna mjadala, kwa sababu masuala yanajionyesha. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu zangu, sana sana wanamkoa wa Singida kwa ujumla, naomba wajitokeze kwa wingi tarehe 28 mwezi wa 10 wakakipigia Chama cha Mapinduzi ili sasa kipate ridhaa kuanzia Rais Dr.
Mm.
John Pombe Magufuli, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Singida, lakini pia na madiwani wote ambao wako mkoa wa Singida wa Chama cha Mapinduzi. Watakapoingia madarakani, wanaenda kusongeza, wanaenda kuiboresha zaidi ile ilani na kutekeleza yale ambayo yamebakisha, ambayo yanaendelea. Bila kufanya hivyo, maana utakuabisha baadaye wewe utaenda kukipigia chama kingine kura, alafu yule mtu aidha diwani au mbunge akaingia kesho akakuabishwa, afu ukarudi kukilaumu chama, wakati wewe ulikuwa na ridhaa ya kupitia ile ile ilani ukipigia Chama cha Mapinduzi ili kikaboresha zaidi yale ambayo yaliyobaki.
Mm.